Hi guys, welcome back to Joyce Ngeli TV. So guys, kuna huyu madam aliuliwa Kayole Junction guys. Hii story ya kuwa wasichana kuuliwa imekuwa too much guys. Ule dem mwenye aliuliwa Kayole Junction mazee. Ilikuwa so sad. Ilikuwa so sad. Imagine mama mwenye amelea watoto wake wakubwa hivyo, alafu jamaa anakuja kumuua in the name of boyfriend. Guys, na imagine mi nilishangaa juu huyu dem umri yenye amefika ni umri ya kudecide that nataka kuolewa ama sitaki kuolewa, nataka kuishi na bwana ama nataka kuishi aje. So huyo jamaa ndio afikie kuua huyo dem, kuna something alikuwa na force, you don't know, maybe alikuwa na mforce kuishi life yenye hataki juu wanaume sometimes sisi wanawake hatuishingi tu hivyo kuishi juu tunataka kuishi. Kila mtu anakuanga amepanga anataka kuishi aje, anakuanga na mpango wake. Kuna mahali imefika kama umetafuta bwana, ulikuwa unataka kuoleka na type fulani ya bwana, bwana anakaa hivi, hujaipata ule bwana unataka, unaamua kuishi hivyo, kuishi tu, unalea, unazaa watoto wako, unalea watoto. Au maybe alizaa na bwana, bwana akamfanyia vitendo, akamweka maisha mbaya, yani akaamua tu kuishi, kulea tu watoto wake. Na mwanaume mwingine anakuja tu kuanza kubishana na yeye, kumforce aishi life yenye hataki. You see guys, mazee, vitu zingine zinafanya zinatendeka kwa hii dunia yetu kwa wanaume. Na hii kisa ya mwanaume kuua mwanamke sijui itakuja isha lini, juu inafaa ikuwe isha, kuna sheria fulani ishatolewa that ukiua kuna venye inafaa ufanyiwe, ama ukiua hata wewe mwenyewe unauliwa. Ndio hata hizi visanga siishe bana, siishe juu. Sasa guys, hii kuuana nayo imekuwa too much. Mtoto tena hata mimi nashangaa aliuliwa kwa nyumba yake. Alafu askari anaita mtoto huyo dem aende akaangalie mama yake akiwa amekufa amedungwa visu. So unashangaa, so unahitaji mtoto aende akaangalie mtu mwenye amekufa na ni mama yake, mama mtoto. Mtoto amelia, hiyo kitu itawahi toka huyo mtoto? Hiyo kitu itawahi toka huyo mtoto kweli? Mtoto si ataishi tu akiwa na hiyo mawazo, akiwa na sometimes mambo mengine yanatendeka kwa hii dunia yetu hata unaweza shindwa ni nini inaendelea juu. Hiyo ni kitu kingine kabisa, si mzuri. Alafu huyo jamaa atakuja kushikwa tu aende awekwe ndani, akae, akuje kuachiliwa. Unashangaa serikali inafanyanga mambo gani? Hata kama kuna wakati inafikanga wale wamefungwa miaka mingi wanakujanga kuachiliwa. Wanafaa wakuwe na that rule, that law that inafaa wale watu walishikwa walihukumiwa kifo wa kuua, yani wale watu walihukumiwa kuua wasijawahi waachiliwa ama wanyongewe huko ndani. Wakifika ati wanaachiliwa, mtu aliua mama yake mzazi. Kisa ingine yenye juzi niliongea kuhusu mwingine aliua mama yake mzazi, akaacha watoto wale wengine, sister yao, ndugu yao wote wakiwa hawana mama na hawana baba, akaua mama yao. Alafu ati juu imefika wakati wale wamefungwa miaka mingi waachiliwe, ati aachiliwe, akuje kuachiliwa, aachiliwe na ameua mama yake. Huyu mtu ameachiliwa kufanya nini? Watu kama hao inafaa wanyongwe bwana, inafaa wanyongewe huko ndani. Inafaa wanyongwe guys. Ndio sasa, Anaachiliwa kwa nini? Anaachiliwa kwa nini? Anaachiliwa aende wapi guys? Anaachiliwa kwa nini? Guys, msijali ni nini kwa hapa nyuma, ni box ya nini? Ni box ya nini ya first aid. First aid. Unajua lazima nitembee na hii first aid nini kwa gari. So hakuna mahali pengine naweza iweka, naiweka tu hapo nyuma. So msishindwe ni nini hiyo yenye nimebeba hapo ya nini? Inakaa ya red kwa karatasi. So guys, hii mauaji imekuwa mingi sana, mauaji ya kila wakati ati boyfriend ameua msichana. Yaani lakini tunaomba tu juu wenye tuko na wasichana ni maombi tu. Juu sasa ukisikia mtoto wako ameuliwa, msichana wako ameuliwa ati na boyfriend. Yaani umelea mtoto wako, umesomesha, umeng'ang'ana, wengine wanauliwa ati boyfriend university ameua mtoto. We, mimi sijui. Mimi sijui, yani sijui juu, sijui venye huyu kijana naweza fanyia, mimi sijui naweza fanyia nini. Yaani mimi nimeng'ang'ana na mtoto wangu, nimefunza, nimejaribu, nimefunza, nimemweka, na alafu kuje kuua akiwa ati ako university. Hapana. Ai. Hapana. Wanaume wanafaa wakubali. Ukikataliwa ukubali umekataliwa na hiyo story ishi. Sio tukikataliwa unafikiria kuua. Hiyo hapana. Hiyo inauma, inauma, inaumiza, inaumiza sana, inaumiza. Na hizi visanga visa zimekuwa mingi sana. Mingi sana. So guys, tutasema nini? Kindly, if you are not subscribed to my channel, kindly remember to subscribe.
Remember to subscribe, share and comment. Bye.